Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mahakama ya kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imewakamata watuhumiwa 11 akiwemo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club Muharami Sultani mwenye umri wa miaka 40 aliyetuhumiwa kwa kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na bangi. Hayo yameelezwa leo Novemba 15 na Kamishna Jenerali wa DCEA Gerard Kusaya alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Mbali na Muharami Sultani anayedaiwa kukutwa na kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroin na biskuti 50 zilizotengenezwa kwa kutumiwa dawa za kulevya aina ya bangi. Wengine waliotajwa ni pamoja na mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma, Kambi Zuberi Saif, Saidi Matwiko mkazi wa Magole. Wengine ni Maulidi Mzungu maarufu kama Mbonde mwenye umri wa miaka 54 mkazi wa Kisemvule na John John maarufu kama Chipanda mwenye umri wa miaka 40 ambaye jukumu lake ni kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka Cambiaso Sports Academy. Wengine ni Rajabu Dhahabu mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Tabata, Selemani Matola Saidi mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Temeke Wireless, Hussein Pazi mwenye umri wa miaka 24 na Ramadhani Chalamila mwenye umri wa miaka 27. Chini ya Kamishna Jenerali wa DCEA Gerard Kusaya. Kaa karibu na platform zetu zote ili tu kaa karibu na platform zetu zote kwa kupata mwendelezo wa habari hii ya watu 11 watuhumiwa 11 kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na